Kama watu wameachana achana hapa katikati sasa hivi. Kila mtu anajiangalia mwenyewe, kila mtu anafanya nini, lakini I think idea yangu ilikuwa ni idea nzuri kwa sababu baada ya kufanya hivyo, ilipofika miaka ya 2007 na 8, nilikuwa naleta P Square, naleta D'banj,
Yeah. For sure.
Yeah.
nilivyomleta Davido, leo anapokuja unaona anakuja na artist mwingine. Kwa hiyo kubebana ni muhimu kishenzi. Unaelewa eh? Yani hiyo ni muhimu sana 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 kufanya. Yeah, yani badala ya kubeba watu wengine kwenda nao kwenye event ambao hawaongezi kitu, just put jamaa mwingine hapo. Hata kumwambie bwana hapa bana ngoma ikitoboa hii 10% ya kwangu. Unaelewa eh?
Yeah.
Kwa hiyo mnafanya business, yeah, lakini naona watu wanasema aliyepo juu mfuate juu. Yaani sasa aliyepo juu mshushe. Yaani style kama hizo inakuwa it makes sense hivi.
Yeah. Unazungumza kuhusu Davido kumleta Bongo, na hiyo nafikiri ndio ilikuwa safari ya kwanza kabisa ya Diamond Platnumz kufanya collab naye, remix ambayo imemtambulisha kwa ukubwa sana duniani.
Kabisa. Sahihi kabisa.
Kuna watu pengine hawajui historia nyuma ya ngoma ile. Licha ya wewe kumleta Davido, kuna kitu gani kingine uliplay part pale kuhakikisha kwamba collab linatokea?
Kwa mfano upande wa Diamond, Diamond alikuwa very aggressive. Yeye anataka kufanya kazi na Davido. Anataka kufanya kazi na artist mkubwa. Hata kwa kulipia na akalipa akafanya naye kazi.
Wakasema kwa nini walikuita mzee wa komesho na mtu ambaye alikupa nickname kama sio ulijipa mwenyewe, nini alizingatia mpaka kusema we ni mzee wa komesho?
Huyo ni P-Funk.
Majani.
P-Funk Majani, yeah. Mzee Commercial kwa sababu nilikuwa nikienda studio tunakutana kina J Mo, Solo Thang na najua ile crew ya Bongo Records. So siku zinapigwa beat za aina tofauti. Sasa kuna beats tunaenda wote, tunaenda wote, alafu kuna beat moja ikipigwa hapo nabakia peke yangu. Yaani watu wengine wanakuwa wanashindwa kuingia kwenye hiyo beat. Kwa hiyo kwa siku nyingine nikija sasa mzee wa commercial na nilivyotoa single yangu ya kwanza AY ni Ratu, nikapata endorsement ya kinywaji baridi kikubwa ambayo nilifanyaga na Snoop Dogg 2001.
Yes.
Eh bana.
Yeah, kwa hiyo ndio ukomesho kaanziaga hapo.
Manake AY mazungumzo na wasanii wakubwa Marekani kitu cha kawaida sana toka kitambo.
Wewe si binadamu kama wengine tu. As long as unamjua nani, unaweza ukawa Marekani na usiwaone kabisa.
Ano
Alafu mimi naweza nikaenda pale 4 days nikawa na mtu mkubwa. Yeah.
Wewe.
Unajua kwa nini nimekuambia hivyo?
Oh yeah.
Kwa sababu nowadays kumekuwa na hizo kuvimbiana ama kuonyeshana sana DMs pamoja na maybe mazungumzo ya baina ya msanii wa Bongo na msanii wa Marekani kwenye mitandao ya kijamii.
Ndio.
So wewe unasema ushafanya naye kazi kama maambasada wa kinywaji fulani miaka hiyo sana.
Yeah.
Unavyoona vitu vinaenda sana kwenye social media kama hizi DMs za wasanii wakubwa wa nje ambao wasanii wako nao.
DMs hizi bwana wasiziamini sana kiukweli, mimi sikudanganya. Wengine watakuwa wanachatigi na nani? Wanawachat na wapopo. Inabidi uwe very careful kuweza kujua nani. Hivi hivi wanakuibia watu.
Oh yeah.
Yeah. Style yangu ni kuona kitu nilichokuelekeza kimefanikiwa.
Oh yeah.
Basi.
Mi kuhusiana na masuala mazima ya heshima inanikumbusha nyuma kidogo, kuna miaka fulani AY, nadhani utaniweka sawa, tuzo ya kwanza AY ilikuwa ni ya nje, ilikuwa ni Kora miaka ile.
Imagine.
Yeah, nakumbuka kabla hata hujawa nominated kwenye tuzo za ndani, lakini watu wa nje walikuheshimisha. Ilikuwa ni tuzo yako ya kwanza kabisa.
Ndio.
Mimi nataka uniambie ile ilikuwaje kipindi kile kwa moment kama ile, tuzo zilikuwa zinaendelea lakini maybe AY walikuwa hawamuoni ama ni aje, lakini AY akaja kuonekana kwa ukubwa zaidi kwenye tuzo kubwa kabisa.
Hilo alikuwa amenikata miguu. Unajua kila kitu kina siasa. Muziki una siasa, mpira una siasa, siasa zina siasa. Ndio maana zamani kulikuwa na kipindi kinaitwa Siasa za Siasa.
Oh yeah.
Kama mnakikumbuka, alikuwa na Kiran Karondosi.
Yeah.
Kwa hiyo kuna siasa, nyimbo zilikuwa kali, yule ni raha tu, machoni kama, yaani huwezi kuniambia hizo nyimbo zinakosa tuzo. Umeelewa?
Yeah.
Kuna vitu tulipishana na watu wakati hapo katikati, kwa hiyo kwa jina likija wanapiga, naambia saa 2, saa 10, saa 10, saa 2 usiku. Saa 10 ashatengeneza beat, kasha rekodi. Sasa wewe mzee hii hapa.
Ukizingatia wewe ndo mtu wa muda, unajua AY moja kati ya sifa zake
No, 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 no.
Yeah.
ni kwenda na time sana.
Alituambia Salmeni jana bana, kwamba nilishtuka.
Yeah.
Oh, Samin.
Yeah.
Alikuwepo hapa jana.
Ah, nice, nice, nice.
Akasema alikukuta studio akasema usingekuwa mkali
Mapema.
Ah, ikawa ni time mwenyewe nimechelewa tu kidogo leo, nimejisikia ovyo.
ningeshaondoka.
Yaani sipendagi kuaga nje ya muda.
Yeah.
You know, ukiwa ndani ya muda utaona tu vitu vyako vinaisha tu vizuri tu.
For real.
Ukijitengenezea mazingira ya kufuata muda, kila kitu kinakuwa vizuri.
Yeah.
So turudi hapo kwa Marioo hapo.
Kuna chuma akiendage na muda kinaitwa Farid Kubanda. Utasikia better late nini?
Better late than never.
But never. Naambia nakupasua umechelewa wewe. Umesema kwa Marioo?
Nataka yeah.
Kwamba amepata bahati kiasi gani kufanya collab na wewe. Unajua watu wanakuhitaji sana.
No, ni kitu kizuri. Yaani sasa kama mi Snoop Dogg ananiambia Gin and Juice tu rekodi wote.
Wewe.
Hiyo ni unajua ni kitu kizuri sana ya.
Okay.
Na kiukweli sikudanganyi. Kaichukua wimbo kama wa kwake.
For real.
Yeah.
Challenge za vijana unaziona.
Hata hapa yenyewe alikuwa ananipigia hapa sasa hivi. Najua nikitoka ndo nitampigia simu. Yaani tunafuatilia na video ndo tuna shoot sasa.
Okay. So najua tumeshasikiliza mara nyingi sana na yule ya kwake AY ambayo amefanya na Marioo, so tutakwenda kusikiliza pia leo kwa mara.
Lakini pia ewe kuna baadhi ya wasanii wa karibu kabisa na wewe. Tunaona kabisa maybe ni marafiki lakini hamjawahi kugusa mkono. Kuna maybe kuna vitu unazingatia.
Yeah. Exactly. Yeah. Kwa sababu sio kila artist anaweza kuimba na artist. Jana washikaji wangu kibao, yani tuko wote karibia kila siku lakini hatujarekodi wala yani hata mara moja.
So kila
Umeona?
Yes.
Ni ndo kama juzi juzi kwa na Chege.
Yeah.
Chege nakuwaga naye muda wote.
Yeah.
Lakini mimi na Chege hatujai kuimba ujue.
Bana.
Inaweza kutegea huko mbele au inategemea, lakini ni mimi naamini kwenye sauti, uimbaji na kila kitu. Yaani mnaweza kulazimisha afu isitoboe vile vile. Naweza mkapiga kweli ikanyanyuka mpaka mkasema kwa nini hatukufanya zamani. Yeah, kwa hiyo hiyo ni sahihi, uko sawa kabisa.
Hivi
Mimi na Dully hatujai kuimba.
For real.
Wakasema kwa nini walikuita mzee wa komesho na mtu ambaye alikupa nickname kama sio ulijipa mwenyewe, nini alizingatia mpaka kusema we ni mzee wa komesho?
Huyo ni P-Funk.
Majani.
P-Funk Majani, yeah. Mzee Commercial kwa sababu nilikuwa nikienda studio tunakutana kina J Mo, Solo Thang na najua ile crew ya Bongo Records. So siku zinapigwa beat za aina tofauti. Sasa kuna beats tunaenda wote, alafu kuna beat moja ikipigwa hapo nabakia peke yangu. Yaani watu wengine wanakuwa wanashindwa kuingia kwenye hiyo beat. Kwa hiyo kwa siku nyingine nikija sasa mzee wa commercial na nilivyotoa single yangu ya kwanza AY ni Ratu, nikapata endorsement ya kinywaji baridi kikubwa ambayo nilifanyaga na Snoop Dogg 2001.
Yes.
Bana.
Yeah, kwa hiyo ndio ukomesho kaanziaga hapo.
Manake AY mazungumzo na wasanii wakubwa Marekani ni kitu cha kawaida sana toka kitambo.
Wewe si binadamu kama wengine tu. As long as unamjua nani, unaweza ukawa Marekani na usiwaone kabisa.
Ano
Alafu mimi naweza nikaenda pale 4 days nikawa na mtu mkubwa yani.
Wewe.
unajua kwa nini nimekuambia hivyo?
Oh yeah.
Kwa sababu nowadays kumekuwa na